Usikii machaji na manyonyo. Simori yangu Kafuere ananiambia, "Chaji, mbona ubongi kuhusu huyu madamu na venye video zake za kujidhombodha ziko kila mahali?" Kaambia, "Buda, hizo video nilikuwa nazo kuanzia nini last week. Lakini kwanza ilikuwa kwanza zitoke kwanza ndio nibonge. Juu pia nilikuwa nimejaa ngori. Nimejaa ngori kwanza na ule jamaa wa Nairobi ule ule. Mwenyewe ni mapararira. Mapararira unataka kumaliza boy child jo. Unajua Opande alitapika pesa ngapi pale kwa airport njo aingie hiyo ndege ya nini ya Muoki hivi? Kwa sababu mimi nashangaa kwani ule mwanaume rada jo. Utapata saizi huyo mwanaume ya huyo Nairobi County apigi ngodha jo. Na si ati nini.
Aki, please tell me this is a joke. Aki woi, niambieni aki ni uongo. Ule dem tulionyeshwa mafrumba ya na Opande. Hewo. Nimesoma pahali ati yeye DCI wameshow yeye ndiye alileak hizo video zake pale Telegram. Guy. Aki niambieni ni uongo. Really? Mtu anaweza jifanya hivyo? Lakini hata kama no, this is a big lie. Mumesoma mami ndio ama ni gutter press. Aki please niambieni hii ni gutter press. It cannot. Manze sikutetea madem ni ngumu. Manze nimekosa, nimeishiwa power. What the hell? Ai.
New details have emerged regarding the story of Marion Naipei and James Opande. Imagine after some of us to insist James Opande anafaa kushikwa, tukidhani ni alileakisha hizo video za Marion, you can't imagine kitu ilifanyika. DCI ilibidi wameanza kufanya investigation about his story. So DCI wanasema hiyo siku James Opande alikuwa na Marion kwa club. James Opande alikuja kazima, Marion akachukua simu yake, akaingia kwa hizo videos, akajitumia WhatsApp. After ametuma WhatsApp, alichukua hizo videos akapost kwa account fulani pale Telegram. So that means Marion Naipei alileakisha video zake mwenyewe akawekelea James Opande. Wa, na venye tuligang up tukitetea huyu dem, kumbe ni aliendanga kwa simu ya Opande akaleakisha hizo video mwenyewe. Ngori sana manzee. Na ndio maana sometimes nasemanga it's good by the way kusikiza the other side of the story. Unajua tulijudge tu hivyo James Opande bila kusikia story yake manzee. Kumbe alikuwa innocent all this time, tukidhani ni mbaya walai. Imagine niko na hizo video zake zenye zina trend pale Telegram, and let me tell you, huyu dem ni mambo mbaya vibaya sana. Hizo ni vitu gani huyo dem anafanya kwa hiyo video? Lakini we, nakwambia huyu dem ni mambo mbaya vibaya sana. Yaani nilikuwa naangalia hizo video najiuliza, huyu bado ni Marion Naipei tu, si ndio? Ule dem mmoja mwenye tulikuwa tunatetea. Ngori sana manzee. Hadi nasikia bado ako na account strip chat, anafaa kaa chini aombe James Opande msamaha. So mimi kitu inanishtua ni Geoffrey Mosiria after amesikia hii story anafeel aje?
I knew this girl was a bluff. I knew there's nothing ya maana inatoka from helping this girl. Oh yeah, you guys were giving her sympathy votes and she doesn't give a fuck. Akomboka. Akomboka. Now all these things that are coming out and you are there, oh yeah, oh yeah. Instead of giving that attention to people who actually deserve that help and support, we are here giving support and help to people who are giving us nonsense. They have nothing to show, nothing to give. Useless, mediocre people in the society. Those are the people, attention seeking people, people who when you're friend to drama. Jesus of Nazareth. Are we promoting ujinga in the society? We are really, yani ile attention tunapeanga ujinga hadi unashangaa ni hao watu hawaoni ni ujinga ama shida ni gani? Yani mnaweza tu kuja mdanganywe hapa nje easily na mkwe gullible. Please.
Sasa najua kila mtu mwenye alitetea huyo dem anasikia ni kama anaweza jimada wala. Watu walikuwa wamejam. Wala, umse alifanya hivi udem, sijui nini, asifanye hivi, asiende wapi. Kwanza katibu mkuu wa mazingira sasa mali yuko walai. Sijui anasikiaje, anasikia sijui nini. Ni kama we ni lawyer, alafu una defend msee na alifanya hii kitu lakini alikwambia kufanya, but unakuja kugundua alifanya, but ulishamdefend hadi akashinda kesi, na huyo msee mwingine labda alilipa doa ama labda atalishikwa. Unaona kwambia hizo video ni mwecheche hadi kuna ingine yani mguu iko huko, unaona vile mkono yangu inakaa, walai izeni jo, walai unaona ali take your time, your emotions, so allow me to just take this chance kusema tu pole kwenu juu ni noma bana. Watu wengi walikuwa wameinvest hapo, si mchezo. Katibu wa mazingira kwanza na anafaa angaliwe sana, ni mbaya.
Ati baby boy Opande has been proven innocent. He, huku ni wapi mnaendanga watu? Hebu niambieni. Ati nini? Eh? Ati nasikia kuna mahali Marion amepatikana. Ati kumefanyika due diligence, eh? Due diligence investigation. Na mtu asikuja hapa kunicorrect na kizungu. We elewa tu venye nataka kusema. Ati sasa it is not 23 or 24. The lady is actually 38. Na ati huko mahali anauzanga kasusu, ati anaonekana ati ile tilto anataka anainkisa kwa nini jamani, ati hata hiyo su hana hiyo, labda ifanywe special delivery, sugashambi hiyo hana, ati it is a very big one, a very big one. Kwa hivyo hata boy child huku alikuwa under siege, eh? Alikuwa angetoboa. And now we understand as to why huyu dem akiwa kwa tumbili alisema Opande generali he didn't make it, hakuenda hapo. Yeah, hakuenda because enyewe I think hiyo ingekuwa ni game ame lose. It's good, Opande, you did not go there. You did not get there because you see, I spoke about it. I talked about, sometimes we blame men. We blame men, but hata ndio ukue, now it even explains venye inafika mpaka mwanaume anaona unaweza chukuliwa nini? Unaweza chukuliwa hiyo video. Sisemi ni vizuri ilifanyika because mnajua mahali mlipatana. Eh? Anyway, mimi sikuangi huko, nasikia tu kuna mahali anaonekana ni mtu anaonyeshanga venye watu watatumia matilto kubwa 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 kubwa. But anywho, this concludes nani hiyo video nilikuanga nimetengeneza na nikistate that at that time Mosiria was standing with the wrong person.
I chose to redeem her so that someone can come out and give her a job. Chungu. Ni uchungu sana, nasikia nilie machozi. It's so painful. It's so painful. Imagine one day you'll miss me. One day you'll remember me. But God is the judge in all this.
I want to play this song once again. Those videos once again are my past. Kama kuna limitation ya kuokoka basi mniambie. Sawa?
Ngana speed.
If you wanna talk, talk about it. Let me flash my voice. Kuna vitu vingine kwa maisha yako ni vya kunyamaza. Vya ndani
ya kutangaza. Na mkono unapofunguka kwa beshte zako utakuumiza. Ukigundua wale unaoamini ndo wanaeneza. Funga mdomo.
Sasa mnaona shida ya kierere, mnaona shida ya kuongea mapema. Kama Mosiria angenyamazisha mdomo yake, hatungekuwa kwa hii shida. Sasa ona nudes zimeleak, kumbe msichana anauzanga hii kitu online. Mosiria, you see, wanaume sometimes ngojanga ngojanga tu kidogo before you start judging your fellow men. Unafikiria mwanaume mwenzako ni akili yako wanayo? Akili kidogo tu, kidogo tu ndo tunahitaji, kidogo tu.
Aduh, bobo. Wajib paham ini. Ini sekarang sekali dah.
Mosiria osirire. Mbona video za ule dem Mosiria alikuwa anatetea? Mosiria anatetea dem anakuanga strip nini hiyo? Nini hiyo?
Hey, Mosiria, na nilikuonea 18. Umeona ama tuongeze zingine? Kuna zingine nasikia ziko mahali. Hey.
By the way, ni kama kuna watu walikuwa wamekasirishwa sana na hiyo story ya Marion Naipei, wakajiambia, you know what, they're going to do some background check on this chick, waone what she's all about. Na wamepata kenye walikuwa wanatafuta, wamepata strip chat account yake na wametupostia Telegram. And nimeona hizo video na I'm like, okay. Me, I was not surprised at all because already kuna watu walikuwa washasema hiyo ndo kazi anafanyanga, and she's a grown up bana, sijui ako 22 years ama 38 years, I don't know, but she can do whatever she wants. Ni mwili yake, akitaka kuunda do hivyo acha do hivyo. And as in, kuna dem fulani kwanza nimeona amejam, amejam, amejiambia, yani nilidefend mwanamke oya anajifanya hapa hata ameshemiwa the entire public, na kumbe she's busy shaming herself with her own hands. Like, it's not funny. But at the end of the day, there are very many lessons to be gotten from this entire experience, and the lesson is whatever lesson you want it to be. But I'm sure Geoffrey Mosiria akiona hizo video.
Unajua saa zingine to listen to both side of the story inakuanga muhimu sana. Ukiangalia hii story ya Opande na huyu dem, If people were in a position to listen to both side of the story, wasikie Opande anasemaje, wasikie huyu dem anasemaje, vitu zingekuwa more smooth, ha? Lakini sasa unajua men, we are always subjected to harassment, you know? Kitu ikifanyika tu hivi relating a man and a woman, a man will always be on the backlash side. Ha? Unaona, Opande alireceive ma backlash kadhaa. Backlash kadhaa hadi unashanga, hey, na huyu jamaa alijipataje kwa hii situation? Never did we know the part of the story is coming. Kumbe hawa huyu dem kumbe ni wale wasewa, eh? Unaona, nauza nini, nini, ingia inbox tufanye shughuli. Men need to stand with their fellow men. Especially mtu kama Mosiria. Sijaiona Mosiria akisimama na mwanaume mwenzake. Ha? Mosiria, hii ndo time ungesimama na Opande useme, "Hey bro, hebu acha tusikie side yako. Wewe unasemaje?" Lakini nini, alikimbililia side ingine. Okay? Alikimbililia side ya ule dema, nini nini. Okay, now what next? Sasa hivi vitu zimelipuka. Unajificha wapi? Ha? Saa zingine tukue watu, Tukuwe na ile kitu inaitwa brotherhood. You know, si kila time tu kubash watu, kubash watu. Zi, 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 zi. Okay, sahi sasa video za huyo dem zimeleak. What next? What's happening? Ha? Ataambia watu nini? Ha? Uh-uh. Let's learn to listen to both sides of the story before we come to a conclusion. Okay? Si ati na judge ama nasema nini, but let's learn to listen to both part of the story. Yeah, ni muhimu sana. Sahii watu ameunite watu huko Telegram hadi watu wanashindwa, ala, hivi ndo vile kulikuwa. Ha? Kila mtu afanye shughuli yake.
Where the plot isn't just thickening, it is boiling over. Opande's supporters are screaming innocent. They claim he was a married man, got caught up in a web of influencers and clout chasing. If the videos were already out there, was it really an expose? Or he was just a messenger? But wait, does a woman's past justify a married man being in that club environment to begin with? Is Opande a victim of setup? Or is he using the new leaks to dodge the 50 million lawsuit allegedly from Danstan Omari? The great debate. Team Opande, he's an innocent man who was set up. Team Marion, her past doesn't give him the right to leak the content. Who is the real villain here? Drop your thoughts below. This one is getting heated.
Hebu achana na Alicia Kanini kabisa. Sijui kama umeona video za Marion Naipei pale X bana. Huu ni ule demu mwenye alitetewa juzi na Geoffrey Mosiria, akatetewa na Pastor Kanyari hadi akapewa 50,000 manze. Ati video zake zimekuwa leaked up na James Opande, like zimekuwa exposed bana. Sasa sijui wanajificha wapi manze.
Ni mbaya.
Tamsha. Hapana tamsha.
Kuja hapa wa Muthende tena, eh? Nakuuliza aje na vile tulisimama na wewe, eh? Kumbe wewe ni mraguzi mkuu wa Themena za Noi, eh? Ni nini hizo nasikia umeonyesha watu, eh? Nauliza, ni nini hizo nasikia umeonyesha watu, eh? Ni nini hizo umeonyesha watu? Ongea, eh? Mbona mimi hujanionyesha? Eh? Mbona mimi, eh? Nyamaza. Ndukire ka ngũringe na mbetiri ĩno nĩ ndũ icio ndĩraigua wĩkĩte, eh? Toka wambe ũnyonie nĩkĩ kĩu ndĩraigua ũronia andũ, eh?